Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Exclusive interview na mzee Mchacho, Muchacho Babalao. Habari yako mzee wangu?
Nzuri bwana.
Unaendeleaje na hali?
Alhamdulillah.
Saumu iko njema?
Kama kawaida saumu imepanda kwa muda kwanza, kwa muda kama mwezi nilikuwa siko nchini, umeona bwana, na nimerudi salama, nashukuru Mungu, umeona. Na mmekuja leo mnataka kufanya interview na mimi, niko pamoja na nyie vile vile.
Ulikuwa umeenda kupumzisha mwili kidogo?
Kabisa, mwezi mmoja kama na siku 4 hivi 5.
Umerejea nchini bwana, umekuja kama vile tunasema na baraka. Simba kafuzu kwenda robo finali. Kwanza, ulikuwa na matumaini kwamba Simba anaweza kufuzu kwenda robo finali ya CAF?
Mimi juzi walikuja kuniuliza waandishi wa habari, nikasema nini? Yoyote mawa timu yoyote itakuja, kama Melody nani wowote, mwa bwana, mimi sisi tutakwenda na sisi mahitaji yetu ni kwamba sisi tutapofika huko tunahitaji ushindi tu.
Kwa namna sasa ulivyoiona draw mpaka pale ilipofikia, wamepangwa au Simba. Simba endapo atamfunga Wydad Casablanca, huenda akutana na mshindi kati ya Belouizdad na Mamelodi Sundowns. Ikiwa kama Simba atatoboa kwenda nusu finali, cha kwanza unahisi labda ndio itakuwa nafasi ya moja kwa moja kwa Simba kwenda finali?
Kwa nini tusikate tamaa mnaposema nyie? Mbona bwana, mimi siwezi kukata tamaa. Hata tukipita hapa tukikutana na Sundown, kwa nini Sundown anacheza na miguu mingapi? Maana wachezaji wao wanacheza, wanajua kwamba wachezaji wao na profession wengi wa Brazil, wa Argentina, wa Latin America. Umeona bwana, sisi hiyo hiyo timu yetu mnasema nyie na suasua. Mimi najua kwa vyovyote tunaweza tukafanya vizuri.
Mzee Mchacho, Wydad wanaonekana ni wakubwa kuwazidi Simba Sports Club, na hii inawastua mashabiki wa Simba baada ya draw ya jana, wengi wana wasiwasi. Wydad hii, kigingi hichi ambacho ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba atavukaje?
Nasema hivi, kwa nini? Kwani Simba sio timu kubwa? Wewe nakumbuka kwamba sisi tunaweza kuwatoa mpaka Zamaleki. Umeona bwana? Nani katika nchi za katika timu ya Tanzania aliweza kuwatoa nchi za timu ya Kiarabu? Ni mojawapo ni Simba. Umeona bwana? Tuliweka rekodi vile vile sisi. Leo mtasemaje sisi nyie? Nyie bwana, sisi kutusupport sisi waandishi wa habari nyie. Nyie ndio mwanzo mnataka kutukandamiza sisi. Umeona? Mimi siko pamoja na nyie kabisa. Umeona bwana?
Lakini Mzee Mchacho ni bingwa mtetezi wa klabu bingwa.
Nasema hata akiwa mbingwa mtetezi. Umeona bwana? Kwa nini nyie mnapenda sana mkutudharau sisi? Umeona? Wakati sisi tunabeba bendera ya Tanzania na timu moja hapo Simba inaonesha maajabu. Umeona bwana? Au leo kwa sababu mtani tunakwenda naye na mimi ndo nazibeba timu zote. Umeona bwana? Nilikuwa nikienda peke yangu kwenye mashindano haya. Umeona? Sipatani na mtu yote. Na mimi nilikuwa nikionyesha maajabu. Nikawabeba timu 4 na zinazibeba. Sasa leo nyie mtasemaje kwamba Simba, umeona bwana? Umeona mpira wake ni mdogo.
Kuna wachezaji kule wamecheza nusu finali ya World Cup ya Morocco.
Nani?
Wydad.
Najua kwamba wamecheza kwa kombe la Morocco, wamecheza sana kata. Kata sana kata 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 sana hiyo.
Tunaendelea. Na
Mchacho, wapo ambao wanaamini ya kwamba kwa Wydad, sasa watani zenu, mashabiki wa watani zenu, basi Simba ndio mwisho wa safari yake hapo.
Kila mtu anamwombea mwenzake mabaya. Kama wao tuombea sisi mabaya, sisi tutamfanyia nini? Mwa hakika kama sio wao tuombea sisi mabaya. Mimi binafsi mimi siombei mabaya. Na mimi ahadi yangu kama nilivyosema, ahadi yangu kwa vile vile haibadiliki, kwamba Yanga akichukua kikombe, umeona, mimi nitakwenda kulala airport kuwapokea, na mimi sibadilishi kauli.
kwamba Yanga wakichukua kombe la shirikisho?
Mimi nitakwenda airport kuwapokea, wala msio na wasiwasi.
Ni kwamba unasema haiwezekani.
Nishazungumza kabla mashindano haya hayajaanza, na kauli yangu ile, mimi sio mnafiki. Moyo nitakwenda nitapokea. Hongera kwamba ni sifa kwa nchi. Kwa nini? Sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Yoyote tukileta ubingwa, Simba akileta Yanga, umeona, ni sifa. Ikiwa wao ndio mara kwanza wamechukua kikombe, umeona, sifa vile vile. Umeona bwana.
Wapo wanajiuliza kwamba tunasema kwamba Simba ni ngumu kutoka kwa Wydad Casablanca, lakini wanajiuliza kwa fedha ambazo zinasemekana kuwa zipo Simba, uwekezaji ambao upo Simba, kitu gani ambacho kinakwamisha pengine tungekuwa hatusemi sasa hivi kwamba kwenye makaratasi kwamba Simba hawezi kupita, hawezi kupita kama mngewekeza kwenye kikosi.
Kwa kweli haswa umeona, lazima tukubaliane. Kikosi cha miaka ya nyuma, ile miaka 4 ya nyuma na sasa hivi tofauti kipo. Umeona, lakini haya mashindano kila siku unapokwenda na zidi mnapokwenda ya mashindano na mnazidi kuwa wazuri. Umeona?
Kwa namna ambavyo naona wachezaji ambao nao msimu huu na misimu kadhaa nyuma, unadhani kwa kuwalinganisha hawa wanakupa nafasi zaidi ya kwenda nusu finali kuliko ile misimu kadhaa nyuma ambao umefika robo finali?
Mimi siwezi kusema kwamba hawezi kunipa nafasi kwamba kwenda nusu fainali au fainali. Umeona, mchezo wa mpira nao una bahati vile vile. Umeona bwana? Kama nilivyokuona, kama safari ndio itaishia hapo hapa, ndio ishakuwa tena, haibadiliki.
Wanakwambia utapita kwa beki gani uliokuwa nayo Simba? Mchacho, eti kwa beki gani uliokuwa nayo? Nani Onyango?
Mimi nasema wale jamaa kiwango cha mpira Morocco wako juu. Tukubaliane. Miaka mingi wanaingia kombe la dunia, vilabu vyao mara kwa mara vinafanya vizuri, vinachukua kombe la Afrika. Umeona bwana, na wachezaji wazuri wanao. Umeona? Sasa hapo liobakia tena sisi, mwana bwana, mimi ninapozungumza mimi, kilichobakia tumwachie Mwenyezi Mungu. Lolote litatokea ndio lishaandikwa basi.
Hiyo kauli ni kama vile ya mtu ambaye anasema tusubiri tu maajabu, lakini kiuhalisia haiwezekani.
Ndio nasema ndio hayo hayo.
Yaani kama umekata tamaa mapema.
Umeona bwana? Mimi sijakata tamaa, lakini jambo lolote litatokea, mwana ndio tushaandikiwa. Mwana bwana.
Anakwambia kauli ya mtu mzima akiongea ujue kashaona kuna kitu mbele kinafuata. Wanakwambia kuna aibu kubwa kwa fedheha kubwa kwa taifa.
Sawa, mwana bwana. Hiyo mimi ndio naikataa hiyo ya kusema kupigwa goli 6, goli 7. Umeona, kwani mtani alipigwa goli 6 bila. Umeona? Na hawa waliotufunga sisi Raja Casablanca. Na mimi mtani vile nishawahi mwaka mmoja kumpiga goli 6. Na juzi juzi hapa Manchester naye nishampiga 7. Umeona bwana? Sasa kama matokeo yatatokea tumepigwa 6 7, umeona, zisivuke tena 8 9 10, itakuwa aibu kubwa sana.
Mzee Mchacho, unadhania haya hizi kauli za mashabiki ambao wanasema Simba haendi wapi, haendi wapi, labda wanaangalia backline yenu wakina Onyango, kina sijui Shabalala, kina Kapombe, kina Inonga, ndio maana labda wanasema maneno hayo kwamba mtakufa 7, mtakufa 8.
Nasema hiyo tarehe 22 sio mbali. Tunaanzia si hapa. Umeona, tunakwenda kumalizia kwa hao Morocco. Umeona, sasa mimi nazisubiri hizo goli 7, goli 8, goli 9, hata 10 nazisubiri. Umeona bwana? Ina maana sisi tutakuwa make tunafungwa magoli yote hayo. Umeona? Wachezaji uwanjani wamelala. Umeona bwana? Hicho kitu hakiwezekani jamani. Umeona? Kwa Simba sisi ndio timu moja unaonesha maajabu, hata kama tutafungwa kiasi siwezi kufika goli 7 kama tulivyomfunga Manchester.